Tueleze iwapo sauti ya vijana imesikika kwa namna moja ama nyingine katika taifa.
Naweza sema kuwa vijana, vile Charity amesema, wamejitambua sana. Mi mwenyewe nikiwa mmoja wao. Tukiangalia mwaka wa 2023, sikuwa ninajali nini inafanyika, nani ni rais, nani ndo ni my area MP, sikuwa ninajali hizo vitu. Lakini tukikuja kwenye huku katika mwaka wa 2024, 2025, 2026, ninahusika sana na kila kitu yenye inafanyika katika hii nchi yetu, kwa sababu it shows what do I have it for me in the future. Na tuwezi endelea tukikaa na bad governance, so lazima tuwajibike na tuongee kwa upana na kwa uwazi kenye inafanyika katika nchi yetu, ndo tukuwe na uongozi bora, ndo sisi kama vijana pia tukianza maisha yetu tuanze kama iko sawa, isikuwe tunateseka.
Na naelewa pia vijana wana haki zao kwa namna moja ama nyingine. Tutaja kwako, maana wewe ni wakili, utueleze iwapo umeshuhudia kukiukwa kwa haki za hao ambao ni vijana. Lakini nije kwako Omwansa, wewe kama kiongozi wa chama tawala, tueleze unahisi vipi kuhusiana na sauti ya vijana, wamesikizwa vile ambavyo inafaa ama vipi?
Mimi nina furaha riboribo.
Ndio.
Nimejazwa na furaha tele. Kwa mara ya kwanza tangu tupate independence, tumeona serikali ambayo inajali vijana.
Ndio.
Serikali ambayo imeweka vijana kwenye table. Wanakula kuku, hawakuli kama kuku.
Ndio.
Sasa hivi vijana tumeona Nyota Fund. Kwa mara ya kwanza tumeona rais mwenyewe akiingia ground. Kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Kitambo bajeti ya vijana ilikuwa inawekwa inapeana through proxies na ifikii vijana pale mtaani.
Ndio.
Lakini tumeona kwamba vijana wenyewe wanaweza kubenefit directly. Tumeona kwamba vijana wameanzisha biashara na ile mpango wa Nyota Fund. Tumeona kwamba wakati rafiki yangu hapa anasema kwamba CS wa youth na gender, ningependa sana tuambie ni ministry gani inaitwa youth and gender. Na pia tungependa sana atuambie PS wa youth Fikirini Jacobs ako na miaka ngapi?
Ndio.
Kama huyo ni kijana ama ni mzee?
Ndio.
Ama anamaanisha nini kwa kusema kwamba mtu wa CS kwamba ni mzee wa youth? So ni kusema kwamba hii serikali ambayo tuko nayo, mimi ni kijana, mimi nimefaidika sana na hii serikali.
Ndio. Kwa namna gani?
Nimefaidika kwa namna kwamba mimi nimezaliwa Mukuru Kayaba.
Ndio.
Nimezaliwa Mukuru pale, watoto sita, wazazi wawili, watu nane, kwa karumu kama mabati kadogo tu.
Ndio.
Hii miaka yote tangu wazazi wangu wazaliwe, tangu generation yangu yote, hakuna mtu amewahi kukaa kwa nyumba ya mawe. Sisi tunaita nyumba ya mawe. Hawa Gen Z bado hawawezi elewa inamaanisha nini kusema nyumba ya mawe.
No.
Wao wamezaliwa kwa cool kid, maisha mzuri, maisha you know. Sisi tumezaliwa kwa mabati yenye mtu hata akipita pale ameanguka kwenu. Unatoka shule unapata kumechomekewa. Lakini huyu ni rais ambaye amekuja amenipiga nyumba inaitwa affordable housing. Inakaa pale Block B. Mukuru Estate. Hiyo ni nyumba ambayo amenisaidia, ameni transform directly.
Ndio.
So kama mimi nimefaidika pia, I'm very sure and I can confirm that many of our youths wenye tumecheza Kalongo pia wao wamesaidika. So according to me as a youth, I'm very happy that this is a government that listens, this is a government that supports the youths by far.
Ningetaka